Loving to move, loving to dance.
Nilipenda kujisogeza, nilipenda kucheza.
Home life was not a super happy place.
Maisha ya nyumbani hayakuwa ya furaha. Wakati mwingine maisha hubadilika ghafla bila onyo. Ndoto ulizozijenga kwa miaka mingi zinaweza kuyeyuka ndani ya muda mfupi na ukabaki ukijiuliza, imekuwaje? Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Brianna Olson, msanii wa ballet. Nikiwa na maana ni mtu anayefanya au kucheza sanaa ya ngoma ya kisanii yenye miondoko ya taratibu namna hii. Sasa Brianna alikuwa akiishi ndoto yake tangu utotoni. Alipenda dansi kuliko kitu kingine chochote. Kwake ballet haikuwa kazi wala burudani tu, ilikuwa maisha yake, na alitumia muda wake mwingi kwenye mazoezi, akijifunza kila hatua, kila mzunguko na kila namna ya kufanya mwili wake uongee bila kusema neno. Ukiwa unamtazama jukwaani, ungejua tu huyu anaishi kile anachokifanya. Lakini mwaka 2022 mambo yalianza kubadilika. Siku moja alipokuwa anatembea milimani, alihisi miguu yake kuwa mizito kuliko kawaida. Mwanzoni alijipa moyo, labda ni uchovu tu, lakini ndani kabisa nafsini mwake alihisi kuna kitu hakiko sawa. Kadri siku zilivyopita, hali yake haikuboreka. Mwili wake ulianza kumsaliti kidogo kidogo. Hatua ambazo zamani zilikuwa rahisi zikawa ngumu. Mwisho wa yote, aliamua kwenda hospitali na ndipo ukweli ulipogundulika. Aliambiwa ana ugonjwa unaoitwa amyotrophic lateral sclerosis, ugonjwa unaodhoofisha misuli pole pole, na bahati mbaya zaidi hauna tiba. Ni vigumu kueleza maumivu ya kupokea habari kama hiyo. Brianna aliwahi kusema alihisi kama amezikwa akiwa hai. Kwa mtu ambaye maisha yake yote yalizungukwa kwa uwezo wa mwili wake kusogea kwa ustadi, hii ilikuwa kama kupoteza kila kitu. Ilikuwa tu si afya yake iliyokuwa inaondoka, bali hata utambulisho wake. Hata hivyo, katika giza hilo kulikuwa na mwanga mdogo. Familia yake haikumwacha hata kidogo. Walimzunguka kwa upendo, wakampa nguvu ya kuendelea. Akiwa kama mama wa watoto watatu, alijikuta anapambana si kwa ajili yake tu, bali pia kwa ajili ya watoto wake. Na hapo ndipo jambo lisilotarajiwa lilianza kuchipuka. Licha mwili wake kudhoofika, ndani yake bado kulikuwa na msanii, bado kulikuwa na ile roho ya kucheza. Akaanza kurekodi video fupi za dansi, si kwa sababu ana nguvu, bali sababu hataki kupoteza kile kilichobaki ndani yake. Na ndipo teknolojia ikaingia. Kupitia ushirikiano wa shirika la Dentsu na NTT, Brianna alipata nafasi ya kujaribu kitu kipya kabisa. Alivalishwa kifaa kinachosoma mawimbi ya ubongo na mawazo yake yakachukuliwa na kubadilishwa kuwa harakati za kidigitali, yani avatar iliyokuwa inacheza jukwaani kwa wakati halisi. Fikiria hilo kidogo. Yaani, mwili wake hauwezi kusogea kama zamani, lakini akili yake bado inaweza kucheza. Katika jukwaa la Amsterdam, watu walishuhudia kitu cha ajabu na cha kugusa mioyo. Wakaona dansi, lakini si ya kawaida. Ilikuwa dansi ya mtu ambaye mwili wake umemdhoofisha, lakini roho yake imekataa kukata tamaa kabisa. Kwa mara nyingine tena, Brianna alirudi jukwaani, na labda hicho ndicho kitu kikubwa zaidi kwenye hadithi yake. Si teknolojia yenyewe, bali kile ilichokiwezesha. Ilimrudishia sauti yake, ikamrudishia matumaini yake, ikampa njia mpya ya kusema bado nipo. Hadithi yake inatukumbusha kitu muhimu sana, kwamba maisha yakibadilika haimaanishi yameisha. Njia inaweza kufungwa, lakini njia nyingine inaweza kufunguka kwa namna nyingine kabisa. Na hata kama hatukuiona hapo mwanzo, imani, matumaini na ushupavu wako ndivyo vinavyoweza kukufanya ukawa na mwanzo mpya kwa namna mpya. Kwa yeyote anayepitia changamoto, hasa wale wanaoishi na ulemavu, simulizi hii ni kama ujumbe kwako. Bado una thamani, bado unaweza, bado una nafasi. Na kama Brianna alivyoeleza kwa maneno rahisi lakini yenye uzito, alisema kwamba tunaweza kufanya zaidi ya tunavyofikiria.
Mwandaji na msimulizi ni mimi Consolata Chaligha wa Ayo TV.